Well, let's move on then. And traders at the Lodwar fish market in Turkana County have protested over the lack of clean water and poor hygiene within the market. The traders are complaining that lack of proper collection of garbage and the lack of water in the market will expose them to diseases such as cholera and diarrhea. Traders claim that the county government is collecting daily revenues from them, and yet the market does not have essential services. They have threatened to stop paying taxes to the county government if the matter is not resolved going forward.
Natoka hapa tuko na changamoto ya maji. Tuna watoto hapa, tuna kazi ya samaki, na unajua mtoto mdogo ni mchafu, unagusa mtoto, uoshe samaki, maji hakuna ya kutumia.
Karibu siku kadhaa hivi hatujapata maji, na mnajua kazi ya samaki ni kitu ambaye ni rahisi kuharibika. Hata kwa kuosha hakuna kenye tutaosha ndio makastoma wakule ikiwa mzuri. Hata sisi wenyewe saa hii tunahangaika, sababu tukipata kazi hakuna kenye tutafanya, sababu hatuna maji ndani ya soko.
Tungependa serikali atusaidie kwa upande wa maji bila gharama yote. Maana yake saa hii sisi tumekuwa na changamoto, na vile tumekuwa na changamoto ya maji, inatakikana serikali ya kaunti itusaidie. Maana yake hapa ndio mahali wanapata naye revenue, wakipata revenue na hakuna kitu sisi tumejengewa.
Well, farmers have been warned against using unapproved pesticides by the Pest Control.